Kuna kiasi cha fedha kidogo nimekipata kwa mara ya kwanza. Sasa nimefikiria nikaona kwa sababu bado hauna cha kufanya, nataka ufanye biashara.
Sawa mwanangu, nashukuru Mwenyezi Mungu mkubwa. Lakini mwanangu, hicho kiasi kidogo ulichokipata, unaonaje wewe ukapambana kwanza kikusaidie, kwa sababu kutokana na maisha uliyokuwa nayo, na wewe ndo mpambanaji. Mimi utakuja kunipa baadaye. Inabidi uweke mambo yako yasimame kwanza, alafu mambo mengine yataendelea.
Mama, mambo yangu kusimama ni pamoja na wewe kuwa sawa. Wewe upo kwenye mipango yangu mimi. Yaani furaha yangu ni kuona tabasamu lako mama yangu. Nafurahi sana napoona unatabasamu.
Sawa.
Kwa hiyo natamani ufanye biashara.
Basi mimi nashukuru kama umeamua hivyo. Mungu hicho unachokitoa akuzidishie maradufu mwanangu.
Amin. Mimi nafurahi sana kukuona mama yangu na tabasamu.
Mimi sina cha kukuambia mwanangu, ila Mwenyezi Mungu ashukuriwe.
Kwa kiasi ambacho nimekipata ni kidogo, nimebakisha nauli tu. Kwa hiyo nimetenga kama 60,000 hivi.
Hicho unachosema 60,000 sio kidogo. Hiyo hela inatosha kabisa, ni nzuri na ni nyingi. Mimi nafikiria tu kitu ambacho labda kitakuwa kirahisi zaidi. Kesho Mungu akipenda nikatafute gunia hizi mbili za mkaa nikaanzia anzia.
Sawa.
Sijui wewe unaonaje?
Haina shida. Kwa sababu kipo hapa mimi nikupe, alafu hata kama ni kuanza kesho sawa, uanze mamangu.
For the blessings you rain on me. Sometimes I lose my way, but you still the prayer for me, the sacrifice for me. Oh yeah, yeah, mama.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru mwanangu, hicho umekitoa kitaongezeka maradufu.
Amin.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amin.